Salimia mmoja, wawili, uambie ni kwema mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Alafu inua mkono wako mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya mwezi huo ambao Bwana umetujalia katika jina la Yesu. Haleluya. Mshukuruni Bwana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana. Pigia Bwana makofi kidogo. Hey! We are on the third quarter of the year. Na Bwana ametujalia neema yake. Tulisifu jina lake. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Oh, haleluya. Oh. Oh. Mchapie Bwana makofi katika jina la Yesu. Chezea Bwana kidogo katika jina la Yesu. Kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Fadhili zake. Oh, haleluya. Wewe, wewe, wewe. Ni wewe Yesu wa kweli. Ni wewe Yesu ulinifia. Ni wewe Bwana wa kweli. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe uliyebebwa msalabani. Ni wewe ulipata utuokoe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Shangilia Bwana kwa makofi, kwa makofi mazuri. Haleluya. Bwana wabariki, tuketi katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nimekawia kabla niimbe nyimbo za kugosha za kumsifu Bwana, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao Bwana ametuleta. Haleluya. Huwa ninafurahia Bwana kwa sababu neema ambayo Bwana ametupa kama wanakagoto ni neema isiyo kwingi. Haleluya. Have you ever known your pastors are singers? Haleluya. Na wanapenda kuimba, kumtukuza Mungu. Haleluya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Zaidi ya yote nimeokoka. Nampenda Bwana kwa sababu amenijalia neema ya kuitwa mwana wake. Na nataka kuleta neno la Mungu kwa sababu naona masaa ni mazuri, wakati ni mwema. Kwa wageni, mimi naitwa Ndung'u na nimekukaribisha sana hapa kwetu. Ujihisi kuwa nyumbani na umekubalika na uko karibu sana. Haleluya. Fungua nami katika Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2 42. And they continued steadfastly in the apostle teachings and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together and had all things common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men as every man had need. And they continued daily with one accord in temple and in breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and in singleness of heart. 47. Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Bwana bariki neno lake. Maandiko haya leo nataka kuzungumza kuhusu habits for greater intimacy with God. Habits for greater intimacy with God. Ni tabia ya kuleta uhusiano mkuu na Mungu. Bwana Yesu arogocwo. What is a habit? A habit is something that you do frequently. Bwana Yesu atukuzwe. You cannot do something once, then we say or people say that it is your habit. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati nazungumza kuhusu tabia inayoleta msukumo mkubwa ama uhusiano mkubwa na Mungu. Thank you. Nataka tujue ya kwamba Wakristo kuna mambo Bwana ahitaji tuwe nayo katika uhusiano. Bwana Yesu atukuzwe. Remember in Amos 3:3, two cannot walk together unless they agree. So there must be some sheria ama kwa na ili wewe ukubaliane nayo na ili wewe na mimi tukubaliane nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Leo hii kama Mkristo ndio tumeitwa, na leo hii umeitwa katika Ukristo. Leo hii hata Kristo anaitana kwa sababu yako na mimi, kwa sababu anakuhitaji muwe katika ushirika, na ushirika ambao anahitaji tunaona katika kanisa la kwanza ambapo tumesoma, na maandiko inasema kanisa la hapo mwanzo ni kanisa lilikuwa na mitume, na kanisa hili liliendelea na kupatana kila saa na nyingine. Hallelujah. They continue to meet together. Hallelujah. To share the word of God together. They share their possessions. Hallelujah. Hawa watu, maandiko inaendelea kusema hata ikawa wanaongezeka kila saa na nyingine. Praise be to Jesus. Tabia yao ingeeleweka. Sijui kama sasa umeona. They continued. Hiyo verse tumesoma hapo unaweza pata the word continue imeendelea mara kadhaa. Bwana Yesu atukuzwe.
We as Christians, there is a habit ambayo Bwana angehitaji mimi nawe tuwe nayo. Hallelujah. Kuna ile tabia ya mtu ambaye ameitanishwa na Kristo. Hallelujah. And I thank God. By the way, I was thinking, I will continue with my message. Divine what? Establishment. Hallelujah. But on Wednesday, after ushirika, nikawa na ile habari ya kuwa na kuangalia neno la Bwana tena na kujiuliza maswali mengi. What am I going to preach to these people? God, what do you want to tell me to tell your people? Nikawa na ile shauku ya kujua sana Roho Bwana anahitaji nini. Hallelujah. And it came to my attention ya kwamba kuna mambo Bwana anahitaji tuwe nayo. Hallelujah. Na nikakuja kuangalia on Sunday, mliangaliwa what kills the church. Hallelujah. Praise be to Jesus. Nini inaua nini? Kanisa. Hallelujah. Na moja yake ni kwa sababu kuna tabia ambazo zimekosekana, na ndiposa nimekuja siku ya leo. Hallelujah. Kwa sababu wakati nilianza kusikiliza nikawa na kutafakari na kurejeshwa nyuma sana kuhusu kanisa ilianza vipi, ilikuwa inastahili kukaa vipi. Hallelujah. Walijulikana vipi? Hallelujah. What was their reputation? Hallelujah. Walijulikana kwa njia gani? Tuisome katika Psalms 42 verse 1 to Psalms 42 from verse 1. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. 2. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Haleluya. Zaburi hii inajaribu kutuletea kuhusu mnyama. Haleluya. Na inasema kuhusu vile anavyoionea. Haleluya. Just try to imagine, have you ever been to a journey and a long walk? I say a long walk. Hallelujah. Whereby there is a lot of sun. Kuna jua mingi kama yenye ilikuweko kabla kunyesha. Si mnaijua? Si unasikia unahitaji maji sana. Na unapata madaktari na wengine wasomi wakisema, how many liters should you take a day? Haya. 2 liters. Bwana Yesu atukuzwe. That shows the importance of water. Hallelujah. Now just try to imagine kama hatungekuwa na roof kwa kanisa. Hii tu ingekuwa tu charaza micherani zingine mbaya, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nayo ayala, they do not have a roof over their heads. Hallelujah. And maji kuipata ni nadra. Na sana sana anatafuta maji. Hallelujah. And when is wakati anatafuta maji ni ya maana sana kwake. Hallelujah. Na nasema kama ayala aionavyo kiu ya maji. Hallelujah. Mstari wa pili, nafsi yangu inaionea kiu Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Why was the first church meeting together? Hallelujah. It is because they desired. That is the word now. They You should yearn for God. Bwana Yesu atukuzwe. Twastahili sisi wote tulioitwa na mwito huo wa Ukristo tumtafute Bwana. How do you know that you desire God? Or how can you know? Or how should you desire God? Hallelujah. Most of your time, you know by time. Let me explain about time. Hallelujah. And there are some specific questions you should ask yourself when it comes to time. Hallelujah. How do you spend your time? I know everybody, there is a way you use your time. Hallelujah. Kuna vile unavyo what? Time and chance. It has been given to all. No one can say, "I do not have time." Hallelujah. Hata ambao wanatafuta Bwana walijaribu kutafuta na wakatafuta wakati wa kumtafuta Mungu. Hallelujah. Nobody can say ya kwamba wale wanaotafuta Bwana ni wakati wamepewa mwingi kuliko wa wale wengine. Hallelujah. A chance has been given to all to seek for God, to desire God. Hallelujah. A chance has been given. How do you use your time? Do you read and meditate on God's word every day? I know. Karibu sasa nipewe jina mchungaji ambaye anapenda kuambia watu someni neno. Bwana Yesu atukuzwe. But I want to tell you one way to desire God, hallelujah, and to know His promises, what He wants for you. It is for you to read the Word of God daily. The Word of God speaketh. Hallelujah. We need to have the Word of God. Much we need to desire God. And I pray in the name of Jesus that may the God of the heaven, hallelujah, help Kagoto LCA to desire God in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa maana hakuna jambo, how else do you know God? Energy or strength. Hallelujah. How do you desire God? How do you use your strength? How do you use your energy? Bwana Yesu atukuzwe. What are your focus? What are your effort focus? Focusing on. Kazi ni Mungu amepeana. When do you nguvu yako, wakati wako, muda. Unajua wengi we desire to walk with God and that is a prayer for everybody, lakini imeshindikana kwa sababu wengi either wakati hawajaweka ama unapata wakati ambao wametenga kumtafuta ama kuwa na Mungu ni ile wakati ambao wamechoka. Bwana Yesu awaoshe. And you find that energy ambayo Bwana alikuwa anahitaji uwe nayo ya kusongeza masaa kadhaa mbele zake, haleluya, ni nadra. Bwana Yesu atukuzwe. How else You measure on your desire? Money. Mambo na pesa. I know people wako na kazi na wanapata pesa, si ndio? Na kila mmoja ako na pesa. How do you spend your money? I know you have the way you spend your money, si ndio? You know how you spend your money. But my other question that I can ask you, are you willing to spend money on the things to enhance your relationship with God? Hallelujah. Kwa sababu najua topic pesa haipendi kuzungumziwa na wengi. Hallelujah. Kwa sababu wengi wanasema pesa ni yangu, yake ni yetu. Hallelujah. And they think it is only women who say that. Ya kwamba yake ni yake na yetu mutirikire maugaga. Hallelujah. But I can shock you. Sisi wote tuko katika hiyo tabia ya watu ambao wanasema ni zangu. Hallelujah. But I can tell you for sure, nothing belongs to you. Hallelujah. It is of God. Hallelujah. But I am asking a question. Are you willing to spend your money to enhance? Kuenhance ni kuendeleza ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Many tuko na shida. Naandika na topic yenu. Let me go to another habit. Bwana Yesu atukuzwe. But I can tell you for sure. Another question you should ask when you ask about money. Is money more important? Hey, can I finish that question? Hallelujah. Is money more important to you than spending time with God? Tori, umeshika hiyo swali? Nijue kwa watu pesa ni cia bata. Bwana Yesu arogocwo. And sijui kama I think I am speaking much of English. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wacha nijaribu kuleta Kiswahili kidogo ili ni kila mtu abebe kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kusema hivi wapendwa. Najua wewe utasema pesa ni muhimu na ni kweli. Hallelujah. Lakini bado Mungu ni muhimu. Ni muhimu zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Do you know hata wenye wameajiriwa makazi, siku hiyo wakati wametengewa ya leave. Bwana Yesu atukuzwe. Because pia wao wanatakaga, kuna wakati wanataka kufanya nini? Urelax ama pia wewe unastahili kutenga wakati kidogo. Haleluya. Ama wakati kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu arogocwo. I am bringing those ambazo nimetaja sana, the challenges. Time, energy and money ni changamoto sana katika your desire with God. Hallelujah. Wengi utapata wamejiweka kwa makazi zaidi, wamekuwa busy. Nikakumbuka wimbo moja, busy busy. Oh, mutikoina. Rĩrĩa thũ ciaku ira, rĩrĩa thũ ciaku iraga atĩa? Timoina.
Busy busy. Rĩrĩa thũ ciaku cikwarĩrĩra, make sure nawe wĩ busy kwaria na Ngai.
Thũ ciaku ira gwĩkwanĩrĩra. Rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy gũkwarĩrĩra, With who? With God. Arie wĩra-inĩ. Hallelujah. Na nawe no nginyagia ũkagĩa mahinda. Ũngĩthoma ibuku rĩa Mũhubiri, maandĩko inasema o ta ũrĩa nyoni kana citegagwo nĩ gĩterenge. Haleluya. Noguo nginya mwĩrĩ wa mũndũ kũrĩa tũrorete ĩti kaburi-inĩ. Haleluya. Noguo tũtoe mahinda, no arauga mahinda na mathaa nĩ tũhetwo. Praise be to Jesus. Time and chance have been given to all. Hallelujah. But the question is, hallelujah, among every schedule you have, among all the tight schedule, unapata wakati wako na Mungu. I know you are very busy. Oh, Mwathani Jesu arogocwo. Taja mũndũ onokorwo wĩ busy, nyotera Ngai. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. No ũcio nĩ mũtugo weherete harĩ andũ a Ngai. Hallelujah. Kanisa imekuwa huku watu wanaingia tu Jumapili. Mwathani Jesu arogocwo. Hebu niekee Zaburi 27 mstari wake ni wa 4 ama ni wa 5? 4, kwanza 4. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu atukuzwe. One thing you need to know, among your fixed tight schedule, hallelujah, inawezekana hujapata kuwa na wakati wa kujiuliza maswali mengi na kuona uzuri wa Mungu, kutafakari uzuri wa Bwana. Hallelujah. Lakini ukiwa mbele za Bwana, on his presence, hallelujah, utaweza kuona uweza wa Bwana na kujua hata mapenzi ya Bwana maishani mwako. Hallelujah. I am speaking about the desire for God. Praise be to Jesus. Let me go to my second habit. My second habit, I will speak about pursue God. You need to pursue, kufuatilia. To the word to pursue, Bwana Yesu atukuzwe, ni kufuatilia. And my dictionary says it is to follow something or someone in order to catch or to attack them. Bwana Yesu atukuzwe. To pursue ni ile kufuatilia. Hey, Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome nayo katika Wakorintho, First Chronicles 28 from verse 9. We see the words of David kwa kijana yake. Kuna maandiko anamwambia mazuri sana. Yekewe katika jina la Yesu. First Chronicles. And you, Solomon, my son, obey the God your God and serve him with a submissive attitude and a willing spirit. For the Lord examines all minds and understands every motive in one's thought. If you seek him, he will let you find him. But if you abandon him, he will do what? Hatujaekewa. He will reject you.
Yako ukamtumikie kwa moyo. Yes, good. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana huchunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimfuata atakuwa nawe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukimwacha atafanya nini? Hey, si usome. Atakutupa. Hii maneno ya baba akiambia mwana. Bwana Yesu atukuzwe. That you should obey the Lord. Yote na mafikra. Ukimtafuta atakuwa nawe. Tell somebody, ukimtafuta atakuwa nawe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ukitafuta Bwana atakuwa nawe. Haleluya. Ukimfuatilia, haleluya, utampata. Praise be to Jesus. Unajua, have you ever watched Safari Rallies? Ama watu ambao wanakimbia, si wanafuatana wakikimbizana? Bwana Yesu atukuzwe. Sasa Mungu ni hivyo anakuambia umfuatilie. Bwana Yesu atukuzwe. Na anasema utamuona. Si unajua kufuatilia mtu ni kazi? Bwana Yesu atukuzwe. Kufuatilia kitu ni kazi. Hallelujah. And that's why it should be daily. Continue. Hallelujah. You cannot follow something which you are not seeing. Hawezi fuatilia kitu ambacho hukioni. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Pursue the Lord, and I tell you, he shall be found. Hallelujah. Uzuri wa Mungu ni eti ukimfuatilia, ukimtafuta, ataonekana. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. How do you pursue God? One, when you draw near to him, wait upon him. Najua nimesema ya kwanza, you must draw near to God. Draw near to God. And I tell you, he shall be found. Hallelujah. Draw near to God. Then wait on God. The Bible says in the book of Jeremiah 29, verse 13, when you seek me in prayers and worship, you will find me available to you. If you seek me with all your heart and soul, I shall be found. Hallelujah. Seek the Lord while he make himself available. Call to him. That is Isaiah what? Wewe, Isaiah? Sinaona watu wanakuja kwa kanisa. I cannot tell you. Because I'm saying something that is here. Na hamjui. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Seek ye. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. He will be found. Hallelujah. If you pursue on God, He will be found. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. My third habit. Naona masaa imenikimbiza. My third habit. So that I can finish. You need to know God. Know God. Bwana Yesu atukuzwe. I know you umeshindwa nini nasema. To know God. Knowledge is fundamental or the foundation for every relationship. The word know. Sasa nimeongezea the word because when you know something, you have the knowledge of that something. Hey, Bwana Yesu atukuzwe. No knowledge. Tuko pamoja? Kumjua Bwana ama kumjua mtu ndo msingi wa kila uhusiano. Twĩ hamwe? Kũmenya mũndũ rĩ, yeah? Githĩ ti kĩo mũthingi wa kũmenya mũndũ wa ngwatanĩro ĩyo? Mwathani Jesu arogocwo. Na nĩndakwa atĩ to know God. Hallelujah. Tusome naye katika Waefeso, Ephesians 1 verse 17. Bwana Yesu atukuzwe. When I know you, hallelujah, I know what to bring to you. Hallelujah. When I know you, nikikujua, nikikufahamu zaidi zaidi, amu Yesu, nijue pendo lake na
Wokovu wake kamili.
Kuna wengi wanasema wameokoka, lakini hawajui wokovu wake nini kamili. Bwana Yesu atukuzwe. That's why if you know, hallelujah. Kwa sababu leo ninamjua Mama Mugure, kuna vitu hata nikizipata nje siwezi leta kwangu. Bwana Yesu arogocwo. Praise be to Jesus. Kuna mambo nitaenda nikiacha kwa sababu ninamjua mke wangu. Hallelujah. Do you know about your maker, your father? Hallelujah. Or you do this ignorantly? And in the kingdom there is no ignorance. Mwathani Jesu arogocwo. Do you know I was shocked one day God telling me, in the kingdom there is no ignorance. When you come to the kingdom, rĩrĩa woka ũthamaki-inĩ, hallelujah, gũtikoragwo na kĩ? Ignorance nĩ kĩ na? Do you know why there is no ignorance? Because the word was there from the beginning. Praise be to Jesus. The word was there. The word of God, the Bible was there to show you how to go. Hallelujah. And if you are in the kingdom, you must know the ways of the Lord. Lazima utamtambua na kumjua Bwana. But you have the knowledge of this word. Hallelujah. Do you have the knowledge of God with you? Can you find some people doing some mannerless things and you say to them, no, it is written? Hallelujah. No. Wengi hatuwezi kwa sababu hatuna ufahamu. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi hatuna ufahamu. Hallelujah. Hata jambo pengine unaifanyaga. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Mumeagree na mimi, there is no ignorance in the kingdom. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna, kwa sababu Neno iko na imekuwa kukuonyesha njia. Na maandiko inasema na maandiko ni taa ya miguu ya nani? Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? They continued. Remember, penye tulisoma maandiko ilisema the apostle continued together, meeting together, having the word together, fellowshipping together, praying together. Hallelujah. The word was there. Neno lilikuwa. Hallelujah. Lakini kanisa tuko nalo halina neno. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Halina nini? Halina neno. Do you know the benefit of having the word of God? One, you know the attributes of God. What do I mean by the attributes of God? What are the characters of God? Hey. Bwana Yesu anaogosha.
Amen.
Pia utajua majina ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Utajua, you will know the way of God. Njia ambazo Bwana ama the methods Bwana anatumia kukufikia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Pia utajua God's blessings, baraka za Bwana zilizoandikwa katika Biblia. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Also you know the commandments of God. What does God want you and me to do? Also you know the promises of God. Ahadi za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
You know what else you know from the Bible? The resources. God's resources. What I mean by the resources, it is how does God empower me or help me or provide for me. Bwana Yesu atukuzwe. Njia za Bwana za kukubariki zimeandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So when you have the knowledge of God and it is found in the word of God, hallelujah, you will be having an intimacy relationship with God.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikujua. Nimemaliza. Bwana wabariki.